Mapitio ya magazeti ndio sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Ninayo magazeti kadhaa ambayo yametufikia hapa studio, ikiwa ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mtanzania, Habari Leo na magazeti ya kimichezo ni Mwanasport na Champion. Nikianza na gazeti la Mwananchi, kubwa lililopewa uzito katika ukurasa wake wa mbele ni pamoja na Waziri Lukuvi afunga ofisi, atangaza vita. Anasema kauli yake hapa, tunatoa hati moja kwa moja, hatuna ofa au hakuna ofa. Nimeamua kufunga ofisi ya ardhi, ofisi za ardhi jiji, na watendaji wote wataripoti wizarani. Kauli ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi. Ukurasa wa 5, habari hii ipo kwa kina. Na gazeti hili lina picha yenye mvuto, anaonekana askari magereza akiwa na silaha mbalimbali ikiwemo bunduki ya SMG na manati kiunoni, wakati akiimarisha ulinzi katika mahakama kuu ya Dar es Salaam kabla ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Esther Matiko hawajaondolewa mahakamani, ambapo baada ya kuahirishwa kusikilizwa kwa rufani yao katika mahakama ya hiyo jana. Picha yenye mvuto hiyo katika gazeti la Mwananchi. Majaliwa kauli yake amesema, tukikuta umesimama na binti kona imekula kwako. Haya. Ukiachishwa kazi mafao yako yote yako hapa. Ukurasa wa 3, habari hiyo imepewa uzito wa kina juu ya masuala ya kikokotoo cha mafao. Na haya, anasema Coltini, anasema giza lilivyotanda dhamana ya Mbowe na Matiko. Ukurasa wa 5, habari hii ipo kwa kina zaidi. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, kilichoipa ushindi Yanga kinaelezwa hapa, na Ausens aipigia hesabu Mbabane. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Nikushukuru sana. Na katika gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, rushwa ya ngono UDSM yachukua sura mpya, serikali yaingilia kati kufanya uchunguzi, vikao vya chuo kikuu vyapamba moto. Wadau wadai hali ni mbaya kwenye vyuo vingi nchini. TAHLISO watoa neno. Ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina zaidi. Idara ya ardhi Dar es Salaam yavunjwa. Ukurasa wa 5, habari hiyo ipo kwa kina. Na wakili Mwale akiri kutakatisha dola za Marekani milioni 5. Dr. Shein amvaa Maalim Seif mkataba wa mafuta Zanzibar. Na katika picha anaonekana ulinzi askari magereza akilisindikiza gari lililowabeba mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Katika picha ndogo anaonekana pale na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko katika mahakama kuu Dar es Salaam hiyo jana. Kwa mbali anaonekana Freeman Mbowe na vidole viwili juu ndani ya gari au basi la magereza. Hatima ya rufaa ya Mbowe na Matiko ni leo. Ukurasa wa 2, habari hii pia imepewa uzito. Na katika ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo ni Yanga wakaa patamu, ndio habari kubwa hapo. Simba ilikamatia hapa Mbabane Swallows. Imewakamatia wapi? Ukurasa wa mwisho hapa kuna habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Gwiji la habari, Habari Leo, wao wanasema majambazi watikisa da, 6 wauawa. Na kuna picha hapa zinazoashiria hatua zilizokuwa zikichukuliwa hadi majambazi hao kuuawa. Mbowe Matiko mambo magumu mahakamani. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Shahada za Kudesa zaibua mjadala, ukurasa wa 2, habari hiyo ipo kwa kina. Na katibu wa mbunge kortini kwa kumsingizia DC kuficha maiti tari. Marais wa EAC wakutana Arusha leo, ukurasa wa 3, habari hiyo ipo kwa kina zaidi katika gazeti la Habari Leo au gwiji la habari.
Ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo, hii Yanga achana nayo. Anaonekana wachezaji wa Yanga wakishangilia bao la pili lililofungwa na Mrisho Ngassa. Anaonekana hapo upande wa kulia katika picha wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hiyo jana. Yanga ilishinda bao 3-0. Haya, hiyo ndio habari ya mjini katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Tanzania Daima wanasema nini? Hoja 7 kuwatoa Mbowe na Matiko ni leo. Mawakili wao serikali watoana jasho. Ulinzi mkali kila kona ya mahakama umeimarishwa. Ukurasa wa 5 utaipata habari hiyo kwa kina. Mbatia aweka wazi alichoteta na Magufuli. Haya. Lukuvi aagiza msako wa nyumba kwa nyumba, avunja kitengo cha ardhi jiji la Dar es Salaam. Ukurasa wa 5, habari hii ipo kwa kina kabisa. Na Subhash Patel achambuka kupakaziwa na pembe ya Afrika yasifiwa kung'ara kisiasa na kiuchumi. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 13. Vidokezo vingine katika gazeti la Tanzania Daima, Waziri Kangi Lugola ataka majambazi wajisalimishe. Haya, hatma ya Profesa Lipumba na CUF ni leo. Na kwa nini mnateseka Yanga bila pesa tamu sana? Anasema kwani mnateseka Yanga bila pesa tamu sana. Haya, ukurasa wa mwisho habari za kimichezo ndio hiyo, kwani mnateseka Yanga bila pesa tamu sana, ya waacha mabilionea Azam na Simba ndio wanang'ara kileleni katika msimamo wa ligi. Mo awapa 5 wachezaji wa Simba na Nay wa Mitego atoa misaada kwa mama ntilie. Ukurasa wa mwisho wa habari hiyo kwa kina ikiendelea katika kurasa za ndani za gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Haya, habari za kimichezo zaidi zinaandikwa katika magazeti ya Mwanasport na Champion, na ukurasa mbele wa gazeti la Mwanasport wameandika beki mpya wa Simba ni hilo balaa lake noma sana, kila kitu fresh, Mbelgiji afichua siri zake, Makambo ajibu kama wa Yanga. Haya, anasema Makambo ajibu kama kawa Yanga. Haya, wawapiga maafande wakiwa na njaa, ukurasa wa pili, habari hiyo ipo kwa kina. Na kwa chama mtapata tabu sana. Madrid warudi kwa Jose, ndio habari nyingine hiyo katika ukurasa wa ndani utaipata kwa kina. Na ukurasa wa mwisho, fundi Messi aipige bao rekodi ya Ronaldo huko Ulaya. Huyu ni fundi wa Messi aipiga bao rekodi ya Ronaldo Ulaya. Ndio habari kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanasport. Nimalize na gazeti la Champion ambalo habari ya Yanga pia imepewa uzito. Yanga mtaipenda tu, yashika usukani ligi kuu, yazidi Simba pointi 8. Kisa Simba, Manji amuita Zahera ofisini. Anasema Chama, anasema na bado mziki unaendelea. Beki mpya wa Simba Sports Club anasema nimekuja kikazi, mtafurahi. Mo atoa kauli nzito Simba. Ni kauli gani hiyo? Yote ndani ya gazeti la Champion. Na sasa baada ya ushindi Yanga mtaipenda. Haya, ukurasa wa mwisho, Messi amfunika Ronaldo, ndio habari pia iliyopewa uzito hapa. Na Manchester United kimenuka upya nini? Fuatilia. Haya, Kari kurejea uwanjani kesho na De Gea autaka mshahara wa Sanchez. Ndio mambo ambayo yamepewa uzito katika ukurasa wa mwisho. Habari hizo zikiendelea katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Ni hayo tu kwa ufupi mtazamaji, ni tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Nimekuwa na gazeti la Champion, gazeti la Mwanasport, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, gwiji la habari, na pia nimekuwa na gazeti la Mtanzania, Fikra Knifu na gazeti la Mwananchi. Ni hayo kwa ufupi. Mimi nikushukuru, endelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet. Punde tutaungana hapa na wadau wa masuala ya haki za wasioona katika masuala ya upatikanaji wa elimu, na kubwa ambalo tunajadili ni hatua ambazo zimefikiwa katika advocacy au uhamasishaji wa Kusainiwa kwa mkataba wa Marrakesh ambao ukisainiwa utatoa fursa kwa machapisho au vitabu kuchapishwa katika lugha ya nukta nundu kwa faida ya watu wasioona. Ni hatua gani na nini mapendekezo yao? Tutakuwa nao hapa hivi punde katika Morning Trumpet.